Na serikali imezindua huduma za mtandao katika soko la Sikhendu, kaunti ya Trans Nzoia. Waziri wa mawasiliano Eliud Owalo amesema mpango huo unalenga kuwapa fursa wafanyabiashara kutumia mitandao kuwafikia wateja zaidi. Collins Shitiabayi alihudhuria uzinduzi huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Soko la Sikhendu kaunti ya Trans Nzoia linajivunia kuwa na vyakula aina mbalimbali zikiwemo mboga na matunda. Mama Grace Mtua, muuzaji mboga, anasema kuwepo kwa mtandao hapa huenda ukasaidia kupanua mabawa ya biashara yake, ila ana changamoto ya kupata simu nzuri.
Waishukishe, waweke bei ya chini ili kusudi hata na sisi wale wa chini wa mama mboga kama sisi, kila mtu apate. Kwa sababu sasa hapa Sikhendu vile mmetuletea hii mtandao ya chini, kila mtu inastahili akuwe na hiyo simu ya smartphone.
Wengi ya wananchi bado wanatumia ile simu inaitwa mlika mwizi. Inaitwa nini? Tululu. Kwa hivyo kama serikali tuko na mpango kabambe ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata simu kwa bei ya nafuu. Tukisonga hapo mbele mwezi moja, mwezi mbili, tutaanzisha rasmi mpango ya simu ambayo ya smartphone ambayo itaenda kwa bei kama shilingi 5,000 peke yake.
Huduma hiyo pia zinalenga kuleta huduma za serikali karibu na mwananchi.
Hii Wi-Fi ambayo imekuja ni kitu mzuri sana ambayo itapatia vijana wetu kazi. Tuitumie ili kwamba tuweze kupata kazi katika mitandao. Kwa hayo machache, Mungu aweze kuwabariki. Naitwa
Ya mambo ya TikTok. Na hii TikTok, mimi kama youth, mimi najua mayouth wangu wengi sana hawana job. Na wengi wao wanakulia kwa nini? Ama ni aje? Wengi wanakulia kwa hii TikTok, waziri. Na unajua mahali tunaenda, it is a digital space, we have to promote technology.
Vijana ambao wanatumia Wi-Fi hapa, iko na opportunities nyingi. Wi-Fi inaweza kusaidia kupata wife, Wi-Fi itakusaidia kupata kazi, Wi-Fi itakusaidia kupata kuna wale betting, lakini si ile ya bata potea. Kuna ingine tunaweza fanya. So huu ni mradi ambao utaweza kufaa vijana wa sehemu hii.
Mawaziri Susan Nakhumicha na Eliud Owalo wanasema huduma za mtandao, mawasiliano ya idara mbalimbali za serikali pamoja na kupigana na ufisadi.
Tutaweza pia kumonitor kama yule muuguzi ako kazini ama hayuko. Tutakuwa tumeweka cameras kule headquarter, tunaangalia, tunasema hospitali fulani muuguzi hayuko. Pale tulikuwa tumeweka paracetamol 1000, ameona wagonjwa 10 peke yake, mbona hiyo mkebe inakaa ni kama iko nusu? Hiyo tutakuwa tunajua kupitia huu mtandao wa Wi-Fi.
Hatutakuwa na haja tena kulazimisha wananchi kuenda kwa maafisi za serikali kupata huduma. Na hii ndiyo njia moja ambayo pia tunatumia kumaliza maneno ya hongo kwa maafisi za serikali.
Ni hatua inayolenga kuimarisha biashara ya kina mama mboga mtandaoni, lakini akina mama mboga hao wanasema kwamba wanataka simu za bei nafuu. Collins Shitiabayi, runinga ya Citizen, eneo la Sikhendu, kaunti ya Trans Nzoia.